Wazazi nchini wametakiwa kuacha tabia ya kuwaficha watoto wenye ulemavu wa akili unaojulikana kwa jina la mtindio wa ubongo na kuwapeleka katika vituo vya elimu maalum ili wakapate stadi, maarifa na elimu itakayowezesha kujumuika na jamii nyingine katika shughuli za maendeleo. Mwandishi wetu Willy Sumia kutoka mkoa wa Rukwa anayo taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na walimu wa shule ya msingi Mwenge B yenye darasa la elimu maalum kwa watoto wenye ulemavu wa akili wakati wa hafla ya kupokea msaada kutoka mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa, Silafu Maufi.
Wazazi wengi wamekuwa wakiwaficha watoto kama hawa, wanaficha manyumbani kwao wakidhani kwamba wao ni kama ni mzigo kwao, lakini serikali imeamua kwamba sasa hivi kwamba watoto wote, awe mlemavu awe nini, aweze kupata shule, aweze kupata elimu, abadilike, awe mtoto kama mtoto wa kawaida wengine. Kwa hiyo tunaomba wazazi wote ambao wanawaficha watoto manyumbani kwao wawalete vituoni ili waweze kupata elimu maalum ambayo ndio kama hii hapa tunatoa katika kituo cha msingi Mwenge hapa.
Ninawashauri wazazi wawe na mtazamo chanya juu ya watoto walemavu wa akili na aina yote ile ya ulemavu, ikiwa ni pamoja na kuwaleta kwenye vituo kama hivi. Na jambo hili sio tu kwa wazazi wasio na walewa, hata kwa walioenda shule bado ni tatizo. Wamewafungia watoto wao ndani, hawataki waonekane, hawataki kuwaleta kwenye hivi vituo, wanaona kama ni aibu.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Silafu Maufi amekabidhi msaada wa madaftari, kalamu za rangi, busati la ukalia, mpira na kufanya ukarabati choo cha darasa la elimu maalum katika shule ya msingi Mwenge B.
Cha ziada sina, isipokuwa hiki kidogo ambacho kwamba nikaona kwamba ni vyema niwaletea watoto wangu, na ninawashukuru sana walimu wangu. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie, awapeni moyo mkunjufu wa kuweza kuwahudumia hao watoto ili nao wajisikie ndani ya jamii kama hawana mapungufu yoyote, wawe na uhakika wa kuweza kujisaidia. Nilikuwa naomba hii misaada kwa kweli walengwa hao waitumie katika ukamilifu wake.
Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa kuweza kuona umuhimu wa kuwatembelea watoto wenye ulemavu katika shule yangu.
Kutoka Rukwa, Willy Sumia, Channel 10.
Naam, taarifa hiyo.